Wakazi kutoka vijiji vitatu vikiwemo Embakasi, Shamba la Bibi na Shabaha kutoka eneo la Mwakingali wadi ya Mbololo wameungana kwa lengo la kuboresha barabara hiyo muhimu, wakieleza kuwa wamekuwa wakikumbwa na matatizo ya usafiri. Kulingana nao, juhudi zao za kuwasilisha kilio chao kwa viongozi waliochaguliwa hazijazaa matunda, hali iliyowalazimu kuchukua hatua wenyewe.
Na sisi tumekaa tukaonelea kama wanakijiji hivi vijiji vitatu, tukaweka mawazo pamoja, tukaona ni vyema tujitengenezee barabara zetu, kwa sababu sisi tumekuwa na shida na sisi hatuoni viongozi wakija kututengenezea barabara. So sisi tukaona ni vyema kwa sababu tumekuwa na shida, tukiwa na wagonjwa tunabeba watu na mawilbaro, tena mkifika mahali mpaka mumbebe mahali kuna korongo. So tukaona hivyo hatutaweza, tukasema Mungu ametujalia, tuko na mikono, tuko na akili, na ndipo tukakusanya mawazo yetu pamoja, tukaweza ni vyema tuanze kushirikiana kama vijiji vitatu ili tuanze ushirikiano huo wa kutengeneza barabara.
Actually tumekuja kufanya kazi ya umoja ambayo tumeshirikisha vijiji vitatu, Shabaha, kijiji cha Embakasi na Shamba la Bibi huko juu. Ajenda kubwa ni kutengeneza hizi barabara zetu. Yeah. Kama tunatengeza leo ni main ya kujoin hizi vijiji zote tatu. Yeah. So kuna main tunatengeza leo na za katikati ya vijiji zetu. Mimi nasema viongozi wafuate priorities za wananchi. Wananchi priorities zao zenye wanataka kufanyiwa maendeleo wafanyiwe vile wao wanataka, sio kukaa chini na kutupangia miradi ambayo haitusaidii, wakati kuna priorities tunaona tu kwa ground zinafaa tushughulikie.
Wakati huo, naibu gavana wa kaunti ya Taita Taveta Bi Christine Kilalo ameeleza kuwa changamoto kubwa inayokumba kaunti ya Taita Taveta ni ucheleweshwaji wa mgao wa fedha kutoka kwa serikali kuu. Aidha, amesema kuwa sehemu kubwa ya bajeti ya kaunti hutumika kulipa mishahara, hali inayokwamisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama uboreshaji wa barabara.
Sasa hivi pesa zile tumepokea ni mpaka za mwezi wa 4 peke yake. Mwezi wa 5, mwezi wa 6 bado. Mwezi wa 5 hakuna pesa. Na hizo pesa zitaletwa katikati ya mwezi wa pengine mwezi wa 6. Sasa mwezi wa 6 zinapokuja zile kazi za mwezi wa 5 si mnaona hazijafanyika. Na hivyo ikifika 30th June, kama hizo pesa hazijakuja zikafanya ile kazi ilitakana, hizo pesa zinahesabiwa zimerudishwa. Pesa zikija zile nyingi zinaenda kwa mishahara ya wafanyikazi. Maanake wafanyikazi mpaka watunzwe. Namba 2, ifuate maswala ya matibabu. Hata kwamba matibabu hayako throughout, madawa hayapatikani throughout, lakini ile inawezekana tunaweka hapo, maanake mahitaji yake pia ni makubwa. Tuko na matumaini sasa kwamba kwa sababu tuko na municipality tutaanza kutetea one by one, tukianza tutapata usaidizi wa kurekebisha mabarabara.
Kutoka mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Gabriel Mwakoma.